Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nikukaribisha uweze kusubscribe bwana. Kwa mambo yanayoendelea kwa Kajala sasa hivi ni kwamba anapiga picha ambazo kila mtu anamsifia kwamba ni mwanamke ambaye ame move on successful, yani maanake ni kwamba ameondoka kwa Harmonize kwa mafanikio makubwa sana, na inasemekana kwamba kila analolifanya Kajala ni kumfanya Harmonize aweze kurudiana naye, na kama unakumbuka makosa ni sehemu ya mahusiano yao kati yake yeye pamoja na Harmonize, ambapo tunaona kipindi cha nyuma ambacho Harmonize aliweza kukosea na aliweza kumtumia picha za utupu mtoto wake Paula, kitu ambacho kilimfanya Harmonize kuona kabisa kwamba amekosea. Sasa alichokifanya ni kuweza kumuomba msamaha. Sasa kama unavyojua maneno huwa hayakosekani katika mitandao ya kijamii, lakini sasa nakuletea hii kwenu ambapo tunaona Juma Lokole ni kama amejaribu kuweka hii story sawa na kusema kwamba ni Kajala wa Lokole. Sasa hapa inaonekana kabisa kwamba anachokifanya Kajala ni kuweza kumrudisha kundini Makonde. Kama unavyojua kabisa kwamba Makonde Harmonize alikuwa anatoka kimahusiano na Kajala, lakini sasa hivi tunaona Kajala amekuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Sasa katika ya comment ambazo zimeonekana kutokea hapa kuna mmoja akaandika kwamba Harmonize ana kazi kila jamani, kila siku ni anategwa kwa namna moja ama nyingine Harmonize anamtega sana. Haya, mwingine akasema kwamba siku hizi Paula amewacha kuposti picha za nusu, amemwachia mama yake. Maanake sasa hivi Paula ni kama ameambiwa kabisa kwamba aache kabisa kuposti picha zikimuonyesha akiwa katika muonekano ambao sio sawa. Maanake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana Kajala ndiye ameweza kushika kijiti na inaonekana kabisa kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mwingine akaja hapa akasema kwamba kamera za media za Tanzania zifungiwe, haiwezekani kwenye kamera ya simu yake awe wa moto kwa media, sijapenda. Manake alivyoingia katika ile show pale Mlimani City, show ya Marioo, tunaona kuna picha mbili zilipigwa au sio bwana? Hizo picha mbili, moja imepauka sana, nyingine inaonekana mbona kama wa moto, au sio bwana? Mwingine anasema kwamba sema atakuwa amezimisi bata kama saizi angekuwa nakula chakula ndani ya swimming pool, au sio bwana? Manake amemisi zile bata ambazo alikuwa anapewa na Harmonize, au sio? Manake ni kwamba Harmonize alikuwa anampa pesa kubwa sana Kajala kwa ajili ya kuweza kufurahi, au sio bwana? Manake kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize alikuwa anasababisha maisha yanakuwa fresh kabisa. Mwisema hichi hivi huo mkitovu umechorwa tattoo au ndio mchirizi au hema permanent? Hatujajua. Mwingine anasema yule wajuzi wa Konde nani? Haya. Mwingine anasema kwamba ile Kajala msafi hata Haya, mwingine akisema kwamba anazidi kuwa miss bwana, ndio kagoma kutegeka na Konde arudi tena akasepa, manake hawezi kurudiana tena. Sasa natoka katika peji ya Juma Lokole naingia katika peji ya Kajala. Sasa mwenye Kajala ameweza kuposti hizi picha, ameposti picha tatu ambazo kwa namna moja ama nyingine ni hatari kweli kweli, na kwa namna moja ama nyingine hapa Harmonize aweze kutoka, au sio? Manake ajipange kweli kweli, kwa sababu na Kajala ameamua sasa kufanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine lazima Harmonize aweze kurudi, aweze kurudi kundini, au sio bwana? Aweze kurudi kundini kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kile anachokifanya Kajala ni kama kuonekana kabisa kwamba sasa hivi wala hajatetereka kama wengine ambao wanaonekana kutetereka wakiachwa na wapenzi wao. Mmoja akasema kwamba da umechachuka nao dada, kweli una furaha na sio na sisi tunaona. Mwingine anasema sijui kwa nini sijaelewa kitovu cha huyu mwanadada. Wengi hawaelewi kitovu. Anyway, sawa. Haya, mwingine akasema nachoka. Haya, mwingine anasema kwamba okay, ila kiukweli Kajala mambo kama hayo mwachie Paula. Huoni kama unajichoresha? Uzuri ulionao hautoshi mpaka unaonyesha mwili kwa kutumia nguo za vijana.
Kwa nini usiachane na hizo biashara ukamwachia mwanao Paula, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawajakizoea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine amwachie tu Paula. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili au sio bwana? Maanake kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Kajala anatamani kumwona Harmonize kumwomba msamaha. Juma Lokole ashatoboa siri. Tukutane katika habari nyingine ndani Mkubwa Media, hakikisha na subscribe, share, like and comment.